Mpendwa msikilizaji wangu, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena siku nyingine ya leo ambayo Bwana ametupa nafasi ya kuweza kushirikiana nawe katika kutafakari neno la Mungu. Na nilikuwa nimeanza somo linalohusu kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na somo hilo nitaendelea siku hii ya leo. Kwa wale wasionifahamu, jina langu naitwa Mchungaji Majid Salim Ally. Niko hapa Dodoma namtumikia Mungu chini ya kanisa la The Gospel Special Message Ministry. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena ya leo. Naomba fuatana nami katika somo hili linalohusu kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na watu wengi kama nilivyosema hapo awali, wanadhani kumwabudu Mungu ni ile hali ya kuimba, hali ya kuonesha matendo ya heshima yanayoonesha hali ya kuonesha matendo ya heshima yanayohusu heshima mbele za Mungu, kama kuinua mikono, kuimba, kupiga makofi, kupiga muziki na nini. Hayo mpendwa, ni sehemu tu yaliyomo katika ibada, ni sehemu tu, hayo ni matokeo ya nje. Lakini nilikuwa nazungumzia zaidi kwamba ibada sawa sawa na neno la Mungu linavyosema katika Yohana Mtakatifu sura ile 4 kuanzia mstari wa 20 hadi 24, Mungu anatafuta watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Walikuwepo watu walikuwa wakiabudu tangu zamani, wengine walitumia mahekalu ambayo yalijengwa vizuri sana kama lile hekalu la Yerusalemu ambapo Wayahudi walikuwa wakiabudu. Ni hekalu lililopambwa vizuri sana na watu walijua Mungu anapatikana mahali hapo. Kwa hiyo wanaweza wakaishi vyovyote wanavyoishi huko pembeni, lakini wakija mbele za Bwana wanakuja kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, wakiwa wanajua kwamba Mungu yuko mahali hapa. Na wengine walikuwa wakiabudu katika milima kama tunavyoona pale wa Samaria. Na hata leo kuna majengo mazuri sana ambayo ni ya kuabudia, yamejengwa na watu mbalimbali kwa ajili ya kuabudu. Na unakuta kwamba watu wengi wanadhani labda Mungu anapatikana kwenye hayo mahekalu peke yake. Ni kweli Mungu anapatikana hapo, lakini Mungu anapatikana sehemu zote, kila mahali. Mungu wetu anaitwa ni Mungu aliyeko mahali pote kwa wakati mmoja. Anapatikana kila mahali. Sasa Yesu alipokuja aliharibu zile, alikuja kinyume kidogo na mtazamo ule ambapo watu walikuwa wanaamini kwamba Mungu anapatikana mahali fulani, basi walikuwa wakiabudu hivyo vizuri, wakitoka pale wanaendelea na maisha yao ya kawaida. Sasa Yesu alipokuja akawaambia kwamba ibada ya namna hiyo imeshapitwa na wakati. Mungu anawatafuta sasa watu wanaoabudu kihalisi, watu ambao wanamwabudu Mungu kihalisi. Manake watu wanaomjua Mungu wao, wanamjua Mungu kuwa ni Mungu anayepatikana kila mahali. Hawaende kwa kunyenyekea tu katika mahekalu na masinagogi na masehemu zingine zote, lakini siku zote maisha yao yametawaliwa na ibada mbele za Mungu. Wanamwabudu Mungu akiwa hekaluni, wanamwabudu Mungu akiwa mlimani, wanamwabudu Mungu kwenye kazi zao, kila mahali, kila saa wako connected na Mungu, wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo tunaona Mungu anawatafuta watu wa aina hiyo. Kwa maana nyingine, amechoshwa na watu wanaoigiza, amechoshwa na watu wanaoigiza igiza. Maana kuna watu wanasema wanamwabudu Mungu lakini maisha yao hayajabadilishwa. Biblia inasema mahali fulani kwamba kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Manake Mungu anatafuta watu ambao watamtambua yeye, ikiwa ni usiku, ikiwa ni mchana, wakiwepo mjini, wakiwepo wamesafiri, popote pale, Mungu anatafuta watu ambao wanatambua uwepo wake. Lazima tuende mbele za Mungu katika roho na kweli. Kwa nini basi Bwana Yesu alisema anatafuta watu wanaomwabudu katika roho na kweli? Ni watu ambao wamemaanisha ibada yao inatoka moyoni, kama anavyosema katika vitabu vya Injili Mathayo na Luka, Marko, pote anasema nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote.
Kwa hiyo Mungu wetu anataka tujitoe kikamilifu kwake. Ibada yetu ianzie moyoni. Ibada yetu iwe ni ya kumaanisha, sio ya kuigiza igiza iliyotengenezwa kwa namna mbalimbali na muziki na vitu vingine. Hivyo vinatakiwa viwe ni matokeo, viwe ni ishara ya nje, viwe ni hali ya nje inayoonyesha jinsi kulivyo ndani. Kwa hiyo mtu wa Mungu uelewe hivyo kwamba Mungu wetu anapenda kuabudiwa kikweli kweli. Na anaposema katika roho na kweli, kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu. Kweli ni neno ambalo Mungu mwenyewe ameliacha kwetu ili tuweze kulifuatilia, tuweze kuangalia neno la Mungu linasema nini, linakataza nini na linaruhusu nini. Neno la Mungu linaelekeza nini ili mtu aweze kumwabudu Mungu sawasawa na mapenzi yake. Kwa hiyo neno la Mungu linatakiwa liwe ni kielelezo. Neno la Mungu linatakiwa liwe ndio chanzo cha ibada yetu. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Yaani ukimcha Bwana ukalisoma neno lake unapata ufahamu kamili. Unajua ni jinsi gani ninapaswa kumwabudu Mungu. Unajua ni jinsi gani ninapaswa kumwomba Mungu. Kwa sababu hata maombi hayawezi kukaa vizuri mbele za Mungu kama usomi neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ndio linaloelekeza hata ni nini vya kuomba, kwa sababu watu mara nyingine tunaomba maombi ambayo hayajibiwi kwa sababu tunaomba kwa tamaa zetu, kwa sababu ni maombi yasiyoendana na neno la Mungu. Kwa hiyo sasa Biblia inasema mahali fulani kwamba na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Kwa hiyo hata maombi yanahitaji, yanategemea zaidi neno la Mungu. Kuomba katika kweli, kuabudu katika kweli. Kweli ni neno la Mungu. Lazima ibada yetu iendane sawa sawa na neno la Mungu. Isipoendana sawa sawa na neno la Mungu lililoandikwa, ibada yetu itakuwa ni batili, na hivyo tutakuwa sio waabuduo halisi, tutakuwa ni waabuduo wa uongo. Kuna waabuduo wa uongo wengi siku za leo. Watu wanaabudu kwa uongo, hawamaanishi kabisa. Ibada haitoki moyoni, na pia ibada haiendani na neno la Mungu. Huyu mtu haishi sawa sawa na neno la Mungu, lakini anadai anaabudu. Kwa hiyo Mungu wetu anatafuta watu wanaomwabudu katika roho na katika kweli. Kwa hiyo kweli ni neno la Mungu. Lazima mtu anayemwabudu Mungu awe msomaji wa neno la Mungu, awe msikilizaji wa neno la Mungu, awe mfuatiliaji na mtendaji wa neno la Mungu. Ukilipokea neno la Mungu na kulitenda, kuliingiza katika vitendo, unapomwabudu Mungu, wewe utakuwa unamwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Kwa maana kweli ni neno la Mungu. Lazima ibada yako iendane na neno la Mungu. Kama nilivyosema kwamba Mungu ametuweka duniani kusudi kubwa, yeye Mungu anapenda kuabudiwa. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu kama anavyosema sehemu zingine. Hapendi sifa yake ashirikiane na kiumbe kingine chochote. Sifa ya Mungu ibaki kuwa sifa ya Mungu na vitu vingine vibaki kule. Mungu ndio anatakiwa awe namba moja. Ndio maana tukisoma zile amri 10 unakuta kwamba ya kwanza kabisa Mungu anatuelekeza kwake. Anasema tumpende Bwana Mungu, yaani tusipende miungu, tusiabudu miungu mingine ila yeye. Jambo la kwanza kabisa anazungumza kwamba yeye ndiyo anayepaswa kuabudiwa. Kwa hiyo ukiabudu miungu mingine Mungu anachukia, hapendi kabisa. Ukiabudu kitu kingine tofauti na yeye, Mungu anafananisha hilo kitendo hicho ni sawa na mwanamke ambaye ameacha mume wake akatoka nje. Kwa hiyo Mungu anapenda tumwabudu yeye katika maisha yetu. Kwa hiyo ndugu mpendwa, ninaomba tufatane nami kwa muda huu mfupi kueleza jinsi ibada ilivyo. Na ibada hii kimsingi, maisha yako unavyokaa vizuri mbele za Mungu, umetakaswa na neno la Mungu, umelifuatilia neno la Mungu, hali ya maisha peke yake inakuwa inamwabudu Mungu. Maisha yako yanakuwa yamejaa shukurani mbele za Mungu. Hakuna kitu chochote utakachokuwa umekiweka mbele zaidi ya Mungu. Manake Mungu ndio anakuwa namba moja katika maisha yako. Hapo ndipo ibada yako itakapokaa vizuri mbele za Mungu. Kwa hiyo ukimweka Mungu mbele, ukautafuta ufalme wake kwanza na haki yake ukaitimiza, ndivyo ambavyo utamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa Mungu wetu ni roho, anaabudiwa katika roho na kweli. Ukitegemea zaidi mambo ya mwili ukaacha mambo ya roho, kwa kweli maibada yako haitakuwa nzuri mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu anakutazamia kwamba ibada yako ikae vizuri mbele zake. Katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 31 Biblia inasema hivi kwamba inasema kwamba mlapo au mnywapo fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Maana yake maandiko haya yanamaanisha kwamba kila tunachokifanya katika maisha, ikiwa tunafanya kazi, ikiwa tunakula au tunakunywa, tunasafiri, neno hili linawakilisha shughuli zote ambazo wanadamu wanazifanya chini ya jua, kwamba basi kama tulapo au tunywapo, yote tuyafanye kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ukifanya kila kitu katika maisha yako kwa utukufu wa Mungu, ikiwa unafanya biashara, ikiwa unafanya chochote, kama unafanya kwa kumtambua Mungu, kwa kutambua ukuu wake, kwa kutambua upendo wake, kwa kutambua jinsi alivyo yeye tu, jinsi Mungu alivyo, hapo utakuwa unafanya ibada iliyo sahihi mbele za Mungu. Na hivyo Mungu amechoshwa na watu wanaofanya ibada za uongo mbele zake. Anatafuta watu. Watu wameanza kuabudu siku nyingi sana, ndugu zangu wapendwa, katika dunia hii. Miaka na miaka, ukisoma Biblia unakuta toka enzi za wakina Seti, akina Henoko, akina Lameki kule, miaka mingi sana watu walikuwa wanamwabudu Mungu. Lakini Yesu amekuja kuongea miaka ya hivi karibuni kwamba anatafuta watu, anatafuta. Je, alikuwa hajaona? Je, watu walikuwa waabudu? Walikuwa wanaabudu, lakini si katika roho na kweli. Kwa hiyo mpaka sasa Mungu ana kazi ya kutafuta watu wanaoweza kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo kuabudu kimsingi ni ile hali ya maisha kwa ujumla. Hali ya maisha ni ibada inayomtukuza Mungu katika kila kitu tunachokifanya katika jamii, familia na hata maisha binafsi. Kwa hiyo nitazungumzia leo ibada. Nianze na ibada ngazi ya mtu binafsi. Kabla tujaenda kwenye kusanyiko, kuna sehemu kuu pia tatu ambazo ni muhimu ibada yetu iweze kuendana katika hayo maeneo. Jambo la kwanza, unatakiwa kuwa na ibada katika ngazi binafsi, ibada ngazi binafsi, alafu ibada ngazi ya familia, lakini na mwisho na ibada ngazi ya kusanyiko. Sasa nizungumze kidogo habari za ibada katika ngazi ya mtu binafsi. Kabla hujaenda kwenye kusanyiko, mtu anayemwabudu Mungu katika roho na kweli anakuwa yeye mwenyewe binafsi amejitoa kwa Mungu. Yeye mwenyewe anamtambua Mungu. Yeye mwenyewe anatambua uweza na uwepo wa Mungu mahali popote anapokuwa. Kabla hajaenda kwenye kusanyiko, anakuwa tayari ana ibada yake mwenyewe binafsi. Na ibada hizi, ndugu zangu wapendwa, kwa kila mtu anayejitambua, anayemjua Mungu wake, huwa anakuwa na ibada hii. Anasema katika Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, anasema pasipo imani, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Sasa mtu binafsi, wewe binafsi, kabla hujaenda kwenye kusanyiko, unatakiwa uwe na ibada yako binafsi, umtambue Mungu kibinafsi, utafute muda na Mungu wewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia tunakutana na watumishi wa Mungu wengi waliokuwa na ibada binafsi katika maisha yao. Nikileta mfano wa mtu mmoja anaitwa Daniel, mtumishi wa Mungu Daniel, tena yuko utumwani wakati huo akiwa Babeli, lakini bado hakuacha ibada kwa Mungu wake. Yeye binafsi kabla hajakutana na wenzake, kabla hajakusanyika pamoja na wenzake, alikuwa na ibada binafsi. Ukisoma katika Daniel sura ile ya 6 mstari wa 10 utakutana na mtumishi wa Mungu Daniel akiwa na kawaida na taratibu au ratiba maalum ya kuwa na ibada mbele za Mungu. Yeye alikuwa akifanya ibada mara tatu kwa siku. Alikuwa ameigawa ibada mara tatu kwa siku. Kila siku alikuwa akifungua dirisha kuelekea Yerusalemu na kumwomba Mungu wake. Kwa nini Daniel alikuwa anaelekeza maombi yake? Alikuwa amefungua madirisha kuelekea Yerusalemu. Kwa Kwa sababu nakumbuka wakati hekalu lile lina mtumishi wa Mungu Suleiman akiwa analiweka wakfu hekalu, alimwomba Mungu maombi mengi sana, akisema kwamba ikiwa watu wamekutana na tatizo lolote, basi watakapoomba kupakabili mahali hapa, Mungu usikie maombi yao. Kuna watu walikuwa wanaenda kuhudhuria katika hekalu lile wakimtafuta Mungu na Mungu alikuwa anasikia. Sulemani alimwomba Mungu maombi haya, akasema, Bwana, hata kama mbingu zimefungwa, mvua hazinyeshi, shida yoyote katika jamii, oh Bwana, watu wako watakapoomba, watakapofika mahali hapa wakaomba, Mungu usikie maombi yao. Na hata wakiwa mbali, lakini wakiomba kukabili mahali hapa, Bwana usikie. Hata watu wa mataifa wasiokuwa Wayahudi watakapoamua kuomba kwa kukabili eneo la hekalu hili takatifu, Bwana usikie maombi yao. Sasa Daniel kwa kulijua hilo, kwa kutambua hilo, aliweza kufungua dirisha lake kuelekea Yerusalemu na akapiga dua yake kila siku mara tatu. Huu ulikuwa ni utaratibu mzuri wa mtumishi wa Mungu Daniel wa kuweka ratiba maalum ya kuwa na mawasiliano na Mungu wake. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, naongelea sasa kipande hiki cha ibada binafsi. Maisha yako binafsi yanatakiwa uwe ni mtu uliyejaa ibada. Niweka kando habari za matendo mema ambayo unatakiwa kuwa nayo siku zote za maisha yako, lakini hata ibada yenyewe, tunaposema kuna ibada, kuna kuomba, manake kuna kuimba, manake kuna kumshukuru Mungu, kuna kupiga magoti, kuna kunyanyua mikono, kuna kusujudu. Viko vitendo vingi vya mwili ambavyo vinaonesha heshima mbele za Mungu. Unaweza ukayafanya hayo wewe binafsi kwa kutambua uweza, ukuu, upendo na jinsi Mungu alivyo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tunamwona Daniel alikuwa na taratibu wake binafsi wa kuwa na maombi mbele za Mungu. Lakini pia ukimwangalia Daudi naye amesema katika Zaburi sura ile ya 5 mstari ule wa 3 anasema, Bwana, asubuhi nitakuomba, asubuhi nitakupangia dua yangu, nitaomba ee Bwana. Daudi alikuwa amepanga utaratibu wake wa kumwomba Mungu kila siku asubuhi, wa kuwa na muda na Mungu. Kwa hiyo tunaona kuna watu wengi tu katika Biblia, sio Daudi peke yake. Tunaona watu wengi walikuwa na tabia ya kumcha Mungu. Ni watu waliomcha Mungu, ni watu waliomtumikia Mungu. Yona wakati anasafiri anatoroka mbele za Mungu, walimuuliza, wewe ni mtu wa wapi? Kabila lako, dini yako, Mungu wako ni yupi? Daniel akasema, mimi ninamcha Mungu. Na Yona akasema, mimi namcha Mungu, Mungu yule aliyeziumba mbingu, akaziumba bahari, akaumba na nchi kavu, huyo ndio Mungu ninayemcha. Kwa hiyo Yona pia alimtambua Mungu kibinafsi, alikuwa anajua ninamcha Mungu wa namna gani. Lakini ukisoma vizuri, hata Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa na muda, alikuwa anatenga muda. Kuna mara nyingi alikuwa akitafuta mahali pasipokuwa na watu, anaenda anaomba. Ukisoma katika Biblia kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 35 utakutana Bwana Yesu alikuwa anaenda mahali pasipokuwa na watu na kumwomba Mungu. Na katika Luka pia sura ile ya 5 mstari wa 16 Bwana alikuwa anatafuta mahali pasipokuwa na watu na kuomba.